Naam, ndugu yangu Muislam ambaye unafuatilia Rais TV Nurul Islam kila siku, kwanza Allah kulipe kila la kheri kwa kufuatilia Rais TV kila siku. Na yeyote ambaye anatizama video lakini bado hajaweza kuwa anavipata kwa umuhimu kila siku mpaka apite kwenye research, ili uweze kufuatilia vipindi vyetu kila mara kwa ubora zaidi. Usisahau kuweka subscribe, pia fikra, comment pale na like, uoneshe kama umevipenda. Ili uoneshe kama umevipenda, fyonda like utakaona hivi. Hiyo inamaanisha kuwa unapenda vipindi vyetu. Karibu, karibu katika kipindi chetu cha leo hapa ambapo tumetembelea mahala pazuri panapendeza insha Allah. Karibu ili uweze kutizama ni yapi atakayojiri insha Allah. Haya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Shukrani kamilifu zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada za rehma na amani zimmiminikie mbora wa umma na wa mwisho wa manabii Mtume Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze kiram na wote ambao watamfuata mtume kwa mwenendo mwema hadi siku ya malipo. Tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwezeshe kuwa miongoni mwa hao insha Allah, Allahumma amin. Ndugu waarifiwa mashekhe, ndugu waarifiwa maimamu, ndugu waarifiwa wazazi wa Kiislamu, ndugu waarifiwa mahajat, mama zetu, dada zetu, kwa niaba ya shirika la FEMEKA tunasema karibuni. Shukrani za dhati kwa niaba ya shirika la FEMEKA kwa wale wote ambao mmeutenga muda wenu mkaziacha familia zenu mkaweza kuitika taarifa zao. Wanasema hawana cha kukulipeni bali Allah subhanahu wa ta'ala kuwekeeni yote haya mmeyafanya kwenye mizani yenu siku ya Kiyama. Kwa hiyo insha Allah tumearifiwa hapa na umoja wa kina mama wakanyosha, na lengo haswa la sisi kuarifiwa hapa, mmoja waliliweka kwenye kadi ni takrima ndogo, wakasema iftar saim, na hiyo insha Allah watu wameifanya kabla ya swala na watu wanaendelea kugusagusa kidogo, masha Allah. Kwa kuwa tumbo kidogo zimepata kidogo kituliza tumbo, lakini hatujasahau ya kwamba tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao nafsi zinahitaji ucha Mungu. Insha Allah nitaisogeza microphone kwa Sheikh Zuberi sawa na programu zetu kidogo aweze kuzungumza kwa dakika 5, kama ni aya aidha hadithi ambayo inaweza ikatusaidia kuujenga ucha Mungu ndani ya nafsi zetu. Falyatafadhal almashkur.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammad ibn Abdillah huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man labba da'watahu ila yawm al-ba'th wan nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake. Ndugu zangu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutukusanya katika mkusanyiko huu wa siku hii ya leo. Kadhalika tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala Ajalie kama tulivyokusanyika katika mkusanyiko huu wa kheri, hivyo atukutanishe hivi hivi tulivyokutana mpaka peponi hiyo siku ya Kiyama. Amina ya Rabbi. Kadhalika tunakuomba Mwenyezi Mungu utujalie kuweza kutukubalia saumu zetu hizo tulizozitangulia na kutujalia kuweza kuendelea hadi tutakapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kadhalika Mwenyezi Mungu utujalie kuweza kuyafanya yale ambayo utakayoyaridhia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nisome tu hadithi moja iliyotokana na Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man mata wa lam yaghzu, man mata wa lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bihi mata ala shu'batin minan nifaq. Hadithi ya Mtume ina mafunzo yaliyokuwa makubwa sana ndugu zangu, kutoka kwa Abi Huraira. Hadithi ilipokelewa na Muslim, anasema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza, man mata walam yaghzu, yule yoyote ambaye atakayekufa hakuwahi kupigana vita, hakuwahi kufanya juhudi yoyote ya kuonyesha namna gani anahitaji Uislamu uende mbele. Man mata walam yaghzu, atakayekufa akajikuta kwamba hakupigania dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walam yuhaddith nafsahu bihi, alafu akajikuta kwamba nafsi yake, hata nafsi yake hajawahi kuiongelea. Yani basi nafsi yake siku moja ikae inasikitika na kufikiria ni namna gani ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinijalia basi na mimi nitakuwa na uwezo wa kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyonijalia. Anasema Mtume, mata ala shu'batin minan nifaq, atajikuta kwamba amekufa hali ya kuwa akiwa miongoni mwa makundi, mwa mafungo ya wanafiki. Allah atukinge na hali hii. Waislamu, ni kwamba unatakiwa kwamba ndugu zetu walipigana kwa mapanga, nafsi zao ziliondoka, vichwa vilikatika, mapua yaliondoka, masikio yaliondoka, miguu iliondoka, meno yaliongoka. Lakini kwa wakati wetu huu tunachotakiwa sie ndugu zangu wa Kiislamu ni pale tu patakapojitokeza jambo lolote ambalo linaloonyesha kwamba tunataka kufanya Uislamu uwe juu, basi Muislamu uliunge mkono, Muislamu uwe pamoja na jambo hilo. Usiwe miongoni mwa hawa ambao aliyewazungumza Mtume, mamata wala yaghzu, yule atakayekufa alafu hakupigana vita, hakuipigania dini ya Mwenyezi Mungu, walam yuhaddith nafsahu bihi, wala hata nafsi yake haikuwahi kusoroneka na kuzungumza yenyewe, nitaipiganiaje dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mata ala shu'batin minan nifaq, atajikuta kwamba amekufa katika moja ya makundi ya wanafiki. Mwenyezi Mungu atukinge. Rawahu Muslimun. Tumalizie na hadithi ya Zaid ibn Khalid, naye anatueleza ya kwamba anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee alisema, man jahaza ghaziyan fi sabilillah faqad ghaza wa man khallafa ghaziyan fi ahlihi. Anasema kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man jahaza ghaziyan, yule ambaye atakayemuandaa mtu ambaye anayefanya juhudi ya kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamuandaa au akamuunga mkono, basi faqad ghaza, naye pia anahesabika kuwa naye kapigana. Ndugu zangu, sawa na yale ambayo yatakayokuja kuzungumzwa baadaye, nadhani kwamba huu ni mwanzo tu wa kufungua akili zetu na kujua nini tunatakiwa tukifanye kama Waislamu pindi panapojitokeza jambo ambalo linaloonekana kwamba ni la kuunga mkono, ni la kuifanya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe juu au kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inamalizia nikisema tu kwamba Mwenyezi Mungu atukubalie amali zetu ambazo tunazifanya ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani.
Kadhalika na yale mazuri ambayo tutakayokuja kuyafanya hapo baadaye. Allah aturuzuku mauti zilizokuwa za kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muda wangu nimeuchunga vizuri
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo alikuwa ni Sheikh Bizimana Zuberi akituzungumzia kidogo, kwa sababu tuko ndani ya Ramadhani, ndio na kupata mawaidha kidogo.
na maneno yako sawa.
Ndugu waheshimiwa, mwaliko mlivyouona ni shirika kina mama Association des Femmes Musulmanes de Kanyosha. Hawa ni kina mama ambao wanapatikana kwenye mji wa Kanyosha. Mama hawa kuna juhudi ambazo walizozifanya ambazo zinaweza zikaleta maendeleo ndani ya jamii yetu ya Kiislamu bila kubagua, ndani ya jamii yetu ya Kiislamu. Kwa hizo juhudi hizo walizozifanya, muda punde tu nitamkaribisha ambaye ni kiongozi anawaongoza kina mama hao ili aje atufahamishe jambo hilo lililotendeka ni jambo gani, alafu insha Allah tuweze kumsikia kwa makini, kisha tuweze kuendelea na programu zingine. Nitapenda nimkaribishe kiongozi wa muungano wa kina mama Kanyosha, Bi Hajat Nzeimana Anifa, kwa muda wa dakika 5 tu aweze kufikisha kidogo watu wasikie nini madhumuni ya kuitwa hapa. Karibu Hajat.
Mheshimiwa viongozi wa washirika ambayo mnaongoza makundi mbalimbali, mahajat wa bib, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumewalikeni kwenye hafla ya iftar kwa ajili ya kuwatakia Ramadhani Mubarak. Tunawashukuruni kwa ujio wenu. Nia na dhumuni ya kualikeni ni kwa ajili ya kuwaomba ushirikiano kwa kutumika pamoja kwa kuimarisha Uislamu ili tuweze kuendeleza Uislamu wetu. Umoja ni nguvu, union fait la force. Sisi wamama wa Kiislamu wa kata ya Kanyosha sisi wamama tulikuwa na projet mbili ambayo tuliona kuwa hizi ndio zenye tunaweza tukaweka mbele tukazipa kipaumbele kwa maendeleo ya Waislamu. Moja ni markazi ya wabinti, Ecole pour les filles, yani wapate ilmu na malezi ya Kiislamu. Pili, zahanati ya wakina mama, hospitali pour les femmes. Na hayo ili tuweze kuyafanikisha, tulifikiria kuwa lazima tupatafute uwanja. Wakina mama wakanyosha, tukaweza kushikamana, tukanyanyuka bila kujali mvua, jua, tukapita nyumba kwa nyumba ili tuweze kufanikisha zoezi hilo. Alhamdulillah, tuliweza kukusanya za are 10. Alhamdulillah, hizo ni nguvu za wakina mama wakata wakanyosha na wengine wenye wako sehemu tofauti. Kwa muda huu, baada ya hapo, baada ya kuona kama vile uwanja ni mdogo na harakati ambazo tuko nazo kulingana na project tuko nazo, tukaona kuwa uwanja ni mdogo. Alhamdulillah, pakawa pamejitokeza watoto wa marehemu Mzee Hussein, wakawa wameleta are 20 za wakfu wa baba yao, jumla zikawa are 30. Hapo hapo tukanyanyuka tukafata shirika la ugawaji wa viwanja, tukaenda kuwaomba ili waweze kuunganisha waviweke pamoja. Alhamdulillah, wakawa wametuitikia wito wetu, wakatukubalia, wakasema njooni tuwaoneshe nafasi yenyewe. Walivyoenda kutuonyesha, tukaona ni uwanja mkubwa.
Wakasema hii nafasi inatosha heka nzima, yani hektari nzima. Kwa kuwa hatuna uwezo wa kununua hekta nzima, tukawaambia watuongezee are 20. Bimaana tukiongezea na zile 30 zinakuwa are 50. Hapo hapo wakawa wametuambia kuwa are moja sasa hivi ni milioni 9. Bimaana are 20 zinalekuwa ni milioni 180, saka 80 milioni. Tukaona kuwa sisi uwezo wetu penye umefikia ni tumefika kwenye sehemu ambayo tunaona hatutaweza. Tukawa tumewaombeni kwa niaba yenu na hisani yenu, tunaomba muweze kutuunga mkono ili tuweze kuweza kupanua huyu uwanja. Na hapo hapo huo upande wa Kanyosha atuage na uwanja wa kuswalia. Kwa kuwa uwanja utakuwa ni mkubwa, itakuwa ni fursa ya kupata na sehemu ya kuswalia. Kwa ufupi ilikuwa ni hayo. Waza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Hajjat Zaimana Hanifa ambaye anaongoza shirika la muungano wa kina mama Kanyosha. Wana makundi makundi fulani, lakini wanakuwa na ule muungano Kanyosha, wote wanajiunga pamoja, ndio wanaongozwa na mama yetu Zaimana Hanifa. Kwa ufupi tu nafikiri amezungumza, walipendelea maendeleo ya jamii. Katika maendeleo ya jamii kuna masomo, kuna zahanati, kuna mambo tofauti, na mambo haya hayawezi yakafanyika baharini, ni lazima papatikane sehemu ya ardhi. Fikra zao zikajikiti kuitafuta ardhi, wakawa wamejaliwa kwa juhudi zao ndogo ndogo, Allah walipe kheri, wakawa wameweza kununua are 10, lakini wakapitisha pitisha matangazo fulani fulani kwa njia ndogo ndogo. Kuna vijana wa marehemu Mzee Hussein wakasema hapana, kuna are 20 wakfu ya baba yetu, wakawa wameongeza jumla, wakawa na are 30. Lakini sehemu yenyewe inahitajika tupate are 50, bimaana kuna are 20 zinakosekana za ardhi, ili tuziunge zote pamoja tuwe na ardhi ya are 50. Kwa hiyo sababu ya wao kukuitisheni hapa, sawa na iftari sawa na kuchangia iftari, lakini walitaka wafikishe malalamiko haya kwa mashehe, kwa baba Waislamu, kina mama, wakubwa kwa wadogo, ili tupate hizi are 20 zinazobaki, tunaweza tukapita wapi ili tupate hizi are 20 zinazobaki? Na are moja katika are hizo 20 ni milioni 9. Bimaana ili tupate are 20 tunahitajika kuwa na milioni 180. En français on dit 180 millions. 180 millions. Na kwa Waislamu sio kusema ni pesa nyingi sana. Inshallah nitamwomba Sheikh Suleiman asimame. Sheikh, labda una njia zako ambazo unaweza ukatusaidia hizi are 20 zinazobaki milioni 180, na labda unaweza ukatukubalisha mimi insha Allah na zangu milioni 5, na tukaanza hapo tukasajili insha Allah taratibu na tukafikia hatua. Karibu Sheikh.